Nyota ya Cristiano Ronaldo ama Lionel Messi, hizi bwana zinang'ara kila sehemu na zinaingia mpaka katika vyumba. Yaani kama wewe unahisi kuwa una adui, sasa adui anaingia mpaka katika chumba chako cha kulala. Hapo unafanyaje? Hey, sikiliza hii. Kuna taarifa kuhusiana na mchezaji ambaye ana mmoja kati ya wachezaji wanaotegemewa sana katika timu ya taifa la Argentina, lakini yeye akiwa ni katika upande wa wanawake ambaye amefahamika kwa jina la Yamila Rodriguez. Yeye ameamua kuchora tattoo katika mguu wake, tattoo ambayo inaonyesha picha ya Cristiano Ronaldo tena katika mguu wake wa kushoto. Sasa mara baada ya kuwa tattoo hiyo imeonekana katika mguu huo, baadhi ya waandishi wa habari wakaamua kumuuliza, kwa sababu ni jambo ambalo pengine halikutarajiwa sana ama halikutegemewa sana, kwa sababu tunafahamu Argentina ndiko ambako Lionel Messi anakotokea na watu wengi wanamsupport Lionel Messi tofauti na Cristiano Ronaldo, kutokana na kwa sababu ndo kwao, ndo eneo lao. Lakini kwake Yamila Rodriguez, yeye baada ya kuwa ameulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na kwa nini kuna picha Cristiano Ronaldo na sio tena Lionel Messi ambaye anachukuliwa kama ni shujaa katika taifa hilo, yeye Yamila akasema kwamba wachezaji wake bora wa muda wote ni Cristiano Ronaldo pamoja na Diego Maradona. Ni moja kati ya stori ambazo kwa kiukweli zimegonga vichwa vya habari katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao mbalimbali ya habari, kumhusisha binti huyu ambaye yeye anacheza timu ya taifa la Argentina kwa upande wa wanawake, lakini anakuambia kwamba kuhusu Cristiano Ronaldo usimwambie chochote. Ndipo yeye amefika, yani anaona Ronaldo ndo kila kitu. Najaribu kuwaza kuhusiana na Lionel Messi, pengine labda anapokuwa anaona picha kama hizo ni nini ambacho anawaza hasa katika akili yake. Lakini wengine wanasema bana, kwani Messi amemfahamu? Mbona yule ni disminder tu, yeye hana shida na mtu, mbona anacheza klabu moja na Kylian Mbappe na anajua wazi kabisa kuwa Mbappe role model wake ni Cristiano Ronaldo na bado hana noma, wanaendelea kuishi. Binafsi una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Tupe comment yako hapa chini na sisi pia itatufikia.